Oh, inakuwaje? Mko fiti? Wakanda 254. Hivi nani ambaye alikuja na hii?
Hiyo ni system ambayo tulikuja nayo yenyewe kama group.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikuwa nyuma ya hiyo system? Yaani unajua kila kitu kikianza huwa kuna kitu mmefikiria. Kwa mfano unaweza ukasikia vuvuzela la Chiku. Hii yenu kwanza ni gani?
Ni mnyama hatari, ni sauti ya mnyama hatari tu hiyo wajua. Wewe ni paka.
Oye, tuko kipande hichi bana plus 254 Miritini, tunapiga story na Wakanda angalau uweze kujua baadhi ya vitu vyenye wamekuwa wakivifanya. So leo tumeamua tuwafikie kwenye machimbo yao ambao wanapiga hustle. Moja ya kundi ambalo linafanya fresh kuanzia 2024 na sasa hivi tuko ndani ya 2025. Lazima tuulize mipangilio ni gani? Mwaka mpya huu, mambo mapya. Wakanda wanapanga nini?
Wakanda wanapanga kufanya vitu vizuri zaidi kabisa kwenye mziki wao, na bado hawajatulia tu kwenye mziki peke yake, kwa sababu tunajua mziki kabla bado haujatoka vile. Si hatuwezi sema tujatoka, tuna imani ya kutoka, so sisi tumetoka bado, lakini kwa ajili ya changamoto zetu tunazopitia hizi. Yani hapa hivi kwanza, hili ndio chimbo letu ambalo kwamba unapotoka huko kote utokako, ukija ukifika hapa ndo mahali petu tuna hustle, tunatumiaga tu, kuna vitu fulani hapa, mawe kibao hapa. Yani kifupi tunafanya vitu vingi zaidi ya mziki pia, lakini mziki ndo kwenye kichwa upo zaidi. So huku ni kwa kujichangamsha ndio upate kipato kitu kidogo pale, baadaye bado nakumbuka mziki. So sisi ni wasanii kama unavyotujua Wakanda 254 ni watu ambao kwamba ni kiufupi sisi tunajipenda na tunapenda sana mziki wetu, hatuna fujo yeah.
So mwaka mpya huu plani ni gani? Vitu gani ambavyo pengine watu watarajie kutoka kwenu?
Kwa mwaka huu sasa tumeingia na fujo sana, wajue mwanzo kuna vitu vingi tunaleta kwa miundo tofauti sana. Kama kuna ningala karibia kama tatu hivi, mtindo wa ningala tumechapa, maraga tunani kila kitu kipya. So wategee vitu vikali kwa mwaka huu na twaja kwa vurugu Wakanda 254. Yeah.
2024 haikuwa poa kwa watu wengi. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika mpaka sasa hivi kuhusiana na mwaka jana.
So jua changamoto kwa kila msanii ziko. Sasa hapo tulikuwa tuna changamoto ya kidogo ya akaunti yetu ilikuwa imehakiwa. Sasa tulikuwa hatuwezi tukaposti na nino nyimbo nzuri kwa wakati huo ama tukaposti nyimbo. Sasa tulikuwa tunategea kwanza akaunti hiyo nzuri iwe ya waki vizuri then tuachilie. Sasa leo tumeachilia album nafikiri last week tumeachilia. Sasa na imani wataipenda. Wakanda inafanya mziki mzuri, inafanya kazi nzuri. So waendelee kutusikiza mashabiki wetu, maana tunawapa vitu vizuri.
Mapokezi yake yalikuwaje? Kwa sababu kuna baadhi ya ngoma mnaweza toa alafu zisitembee vizuri street. Kwenu baada ya kuachilia album nje iliendaje?
Mimi nitasema hii ndo ni albamu ya kwanza ya Wakanda. Sasa sisi matokeo yake tunaona bado yako vizuri, sababu hii ni albamu yetu ya kwanza na vile wamepokea kwa street naona iko safi, kwa sababu hata inachezeshwa kwa maredio kama Moredio, inachezeshwa Sauti ya Pwani, inachezeshwa Kaya. Na mitaani pia utasikia bodaboda ameweka nyimbo ya Wakanda. So pia sisi inatupa ile ya kuwa watu wanatupenda. Yeah.
Sema ngoma inaweza ikatembea mapokezi yakawa mazuri, lakini bado pesa kwa mfuko ikawa iko chini sana. Wakanda mkitoa mziki na mziki kupendwa, njia gani zingine ambazo mnazitumia kupitia huo mziki ziwape vipato? Toa show, yani apige show. Kwa sababu mara yenu ya mwisho kupiga show lini?
Tumepiga tuseme mwezi wa kwanza tukiingia mwaka hapo tumepiga show sana.
Sasa nataka utoe shows. Njia gani ambayo inawapa mapato kwenye muziki?
Njia ya kutupatia kipato sisi kwetu, bado mziki wetu tunapouza kama tunavyoendelea kuuza, bado sisi kipato tunapata, japo sio kile chenye tunategemea kwa sasa, lakini pia tunashukuru tunaotembeza mziki wetu kama tunavyotembeza kila mtandao pale, na ile kitu yenye tunachukua pale ni kitu ambacho kidogo na sisi pia inatulinda. So mziki wetu pia tuseme unatusaidia kuhusu kipato, mbali na hii kujichangamsha na kazi zingine yeah.
Tumeshuhudia makundi mengi sana yamekuwa yakija na kuvunjika, wengine wakivunjika kwa sababu ya tamaa, wengine wakivunjika kwa sababu ya kutoelewana. Kitu gani ambacho kinawafanya Wakanda wabaki kustick pamoja? Yaani oe, hakuna watu wenye ambao wametoka ama pengine wako.
Hakuna, sote kwa vile vile
Wakanda iko vile vile. Kitu gani kinawafanya wanakuwa hivyo?
upendo, umoja na kuheshimiana tu ya katika group ya.
Sawa. So unajua kwenye makundi kuna changamoto kadhaa. Unapata kwenye baadhi ya makundi kuna wengine wanafanya poa, wengine wanajivuta. Nataka tuchukue break kidogo, lakini la challenge moja fupi hivi. Oe. Kwanza tuko wangapi Wakanda?
Wakanda tuko zaidi ya 25.
Zaidi ya 25. Hivi mtu mvivu kwa Wakanda
Sote ni wachapa kazi.
kwenye kundi lazima kuna kuwa na snitch. Yupi snitch hapa?
Ah, sidhani kama kuna snitch. Sidhani.
Kwenye kundi huwa lazima kuna ule jamani muoga, mkienda naye studio hataki kuweka verse wa kwanza, atakuwa nani?
Bado sijaona mwenye hataki kuweka verse wa kwanza, ila tunaenda na ngoma. Nani mwenye ameanza ngoma, nani mwenye anafaa kuanza. So ikifika pati ya mtu, mtu anajitolea na anafanya. Sijaona mtu kama huyo. Yeah.
Kwenye kundi lazima kutakuwa na ule kierere, ngoma haijatoka, oe bosi, mimi mwana hiyo ndo naweza fanya. Atakuwa nani?
Sijajua. Hapa kwetu hakuna.
Oe, zote hizi ambazo tumeziongea jamaa wanasema hakuna, lakini nikukumbushe tu kwamba hapa ni FIXTV na hii ni Mtaa kwa Mtaa, tunaingia mtaani kwa ajili ya talanta kibao. Sema tunachukua break tena kwa ajili ya kupata moja ya kapela ya ngoma ya Wakanda ambayo tunasema ni ngoma mpya ambayo imetoka hivi karibuni. So ningependa tupige hiyo kapela hiyo ngoma alafu tumalizie sasa.
Twende na rumba, twende na
Yo. The Beast Kibo aka Kibo. Kakucheza cheza na Wakanda leo. Kakuruka ruka na Wakanda leo. Usiogope cheza na Wakanda leo. Funga kibwebwe cheza na Wakanda leo.
Soki olingi kobina tobina na Wakanda, eh. Olingi kobina tobina na Wakanda, eh. Batata ba mama tobina na Wakanda, eh. Baleki ba chéri biso tobina na Wakanda, eh. Afrika mobimba tobina na Wakanda, eh, eh.
Cheza, cheza, cheza.
Ano mayano baba,
Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
ano mayano baba, usini uvine na Wakanda. Tanzania, Uganda, usini uvine na Wakanda. Afrika nzima, dunia nzima.
Wakanda 254 tunavina na Wakanda tu kipande hichi bana. Nataka tumalizie kwa sababu muda upo upande wetu. Ndani ya mwaka wa 2025 project kadhaa ambazo tayari mmeachilia nyingi sana mmekuwa mkifanya nyinyi kama Wakanda. Pengine tutarajie kolabo ama bado tuendelea kutarajia ngoma ambazo mmezifanya kama Wakanda?
Kwa sasa tutarajie hizo ngoma ambazo tunafanya kama Wakanda. Tunataka kuleta miziki mpaka jue mtindo wetu ni design flat tunatoka nao ya. Tumtarajie kolabo nyingi sana.
Shukrani sana bro. Sema kabla tutoke bana, lazima tujue mitandao yenu ya kijamii. Pengine kuna baadhi ya watu wangependa kufuatilia ngoma zenu kwenye mitandao, wanazipata vipi?
kama Wakanda 254 kila mahali. Wewe search Wakanda 254 YouTube, Boomplay, Spotify, Audiomack, kila mahali, hata Facebook pia Wakanda 254. Hope mtafurahia muziki wetu, maana ni mzuri.
Sasa hivi mtu akitaka kuwaita Wakanda kwenye show anafaa afike dau la pesa ngapi?
Kiwango yani kifupi. Kiwango sisi pia hatuna ugomvi. Biashara yetu hatuifanyi ile sana ngumu. Sisi ni watu tunafaa kujulikana kwanza, jambo la kwanza. Na hata tukisema tumejulikana bado kama Wakanda ndio tutafute. Usijiumize kichwa juu ya kipato ulichonacho. Sisi ni watu ambao pia tutakuwa tumetoka kuwaso huko nyuma, tunajua shida inatokana wapi. Kwa hiyo tutaongea biashara, lakini bado kile utakachozungumza sitokukatalia. Mimi bado nitafanya kazi kwa sababu ni kazi. Sasa hiyo ni malengo yako hayo. Pengine umepanga kudharau Wakanda hesabu yako, lakini mimi sitokudharau, nitakufanyia unavyotaka.
Shukrani sana jamaa bana kwa time yenu. Hapa ilikuwa ni Mtaa kwa Mtaa. Kama kawaida, mimi naitwa DULLA wa GHETTO. Hapa ni FIXTV. Tunatembea mitaani kwa ajili ya vipaji.
So kitu cha kufanya sasa hivi, hakikisha kwamba unatembelea mitandao ya kijamii ya Wakanda 254. Washakupa tayari malengo yao mwaka huu, vitu ambavyo watakuwa wanaachilia, lakini pia ukitembelea FIXTV hautakuwa mbali na wao, kwa sababu chochote chenye wanafanya itakuwa kinasikika na kuonekana moja kwa moja kupitia FIXTV. Mimi naitwa Dulla wa Ghetto, nyuma ya kamera naitwa Besindo Cheku bana. FIXTV, we can fix it. Wakanda 254.